Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemnyima dhamana aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Daktari Willibrod Slaa ambaye anakabiliwa na kesi ya kusambaza taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni taarifa ya Mariam Shabani.
Usikilizaji wa mashauri mawili yanayomkabili Dr. Willibrod Slaa, ambapo la kwanza ni shauri la jinai namba 993 la mwaka 2025 na shauri la pili ni maombi madogo ya jinai namba 1015 la mwaka 2025 ambayo yapo mbele ya hakimu mkazi mkuu Beda Nyaki. Kesi ya msingi ilianza kusikilizwa ambapo pingamizi la awali liliibuliwa na jopo la mawakili upande wa utetezi ambao waliwasilisha hoja kuwa hakuna shauri la jinai linalomkabili linaloweza kuletwa mahakamani pasipo upelelezi wake kukamilika. Aidha, jopo hilo liliomba mahakama ifute kesi hiyo iliyopo mahakamani kwa sababu ilipelekwa kinyume cha sheria. Aidha, Hakimu Beda Nyaki aliamua kuahirisha shauri hilo mpaka Januari 23 mwaka 2025 ambapo atatoa uamuzi wa pingamizi lililowasilishwa na jopo la mawakili. Akizungumza na waandishi wa habari, wakili upande wa utetezi Peter Madeleka anasema wameshangaa hakimu kukataa kusikiliza maombi ya dhamana licha ya kukubaliana kusikilizwa kwa siku ya leo. Dr. Slaa anakabiliwa na shtaka la kusambaza taarifa za uongo kupitia mtandao wa X ambao zamani ni Twitter, akidaiwa kutenda kosa hilo Januari 9 mwaka 2025 chini ya kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015. Kesi hiyo ni ya jinai namba 993 ya mwaka 2025 ambapo alifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Januari 10 mwaka 2025. Ripoti kutoka